Okay, labda meneja kwamba labda alifanya jitihada kuweza kuwapata wasanii hao lakini ikawa ngumu sana. Labda wasanii ambao wanatokea mkoa wa Mtwara.
Wasanii gani?
Wapo kina Misomisondo.
Sisi shida yetu sio kwamba wasanii wa Mtwara wawepo. Sisi shida yetu kwa sababu kwanza kila mmoja pambana na hali yake. Ruangwa hamna wasanii. Issue ni kwamba sio wasanii. Misso wa Misondo atabaki kuwa Misso wa Misondo. Misso wa Misondo yupo mikononi mwa Majizo. Sawa. Kwa Misso wa Misondo ukimchanganya na Wasafi Festival ni vitu viwili tofauti, ni sawa na mafuta na maji. Sawa bana. Hawa watu kila mmoja na bidhaa yake, hawa watu kila mmoja na biashara yake. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Misso wa Misondo japo kwamba ni mtu wa kusini, lakini haiwezekani Misso leo hii akaenda kusupport share Wasafi Festival, iko kitu hakipo. Sawa.
Biashara.
Muziki mnene asupport nani?
Biashara.
Biashara kivipi?
Sasa Okoto.
Ah, sio kweli. Sio kwa Misso, sio kwa Majizo na Diamond. Paka na chui. Haiwezekani bidhaa huku peleke huku ya huku ipeleke. Kila mmoja hapa anafanya biashara yake kimpango wake. Majizo anasimama kwa nafasi yake, Diamond Platnumz, Diamond nani anasimama kwa nafasi yake.
Platinum.
Umesoma sio? Yaani wewe Misso wa Misondo wewe kwanza wewe Misso wa Misondo ungempata Wasafi Festival. Misso wa Misondo peke yake anatosha mikoa yote.
Kwa hiyo meneja, labda pengine kwamba hiyo ndio itakuwa ni sababu kubwa ambayo wasanii wengine imekuwa ni ngumu sana kwa sababu ni kazi za mtu mwingine.
Unajua ndio maana kuna timu. Unaona? Timu hii sio kwa sababu ya wasanii tu. Sawa? Hizi timu zipo hadi kwenye maredio. Sawa bana? Kuna timu Clouds, kuna timu ya FM, kuna timu Wasafi, kuna timu Clown, unaona msee? Na redio zingine. Kuna timu Jembe. Umesoma sio? Kwa hiyo na hizi timu na hizi redio hizi, kila redio ina mashabiki wake. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ladha ya huku ukipeleka ya huku sawa, inaweza ka compare sawa, lakini je, kazi utakuwa nayo? Sababu mimi leo hii siwezi kutoka Konde Gang kiharaka haraka tafuta nikaenda sehemu nyingine. Lazima niangalie kwanza mazingira kwanza yakoje. Naondoka Konde Gang ni mazingira gani? Au sio bana? Kwa hiyo kweli kutoka Konde Gang kwenda sehemu nyingine au kutoka Konde mwingine kwenda Konde Gang sio kwa ubaya. Sio bana? Lakini leo hii Misso wa Misondo hawezi kupiga show kwa Wasafi Festival, ni tofauti.
Ibra anaweza?
Ibra hawezi vile vile.
Kwa nini?
Si nimekuambia timu hizi?
Lakini Ibra alisema kwamba kama watampa pesa ambayo anahitaji yeye,
Kisu kimoja milioni 100 anapiga show.
kwa akipewa anapiga show.
Atugee 100 tu, kusini mzima atatamba naye.
Kwa thamani ya Ibra katika kumlipa show shilingi ngapi?
Samani ya Ibra. Sisi tunaangalia package ya Ibra. Hatuangalii show, package yake.
Sasa ndio hivyo, si ndio? Okay, sasa package yake shilingi ngapi?
Mikoa ya kusini Wasafi Festival mtapiga mikoa mingapi? 8, kisu kimoja milioni 100.
Milioni 100.
Basi.
Thamani ya Ibra.
Kusini wapi kaskazini mikoa iko 8, kisu kimoja milioni 100. Wala ina mbambamba hiyo. Si biashara. Biashara. Kwani mbona wasanii kibao wanapiga makolabo na Harmonize milioni 100 bado wanatoa?
Yaani nazungumzia ile show.
Sawa, sisi brand yetu tunaamini kabisa iko juu 100 kisu moja.
Kwa hiyo kwa mfano sasa, ndio. Thamani ya Ibra na MARIOO zinaweza kuwa sawa?
Ya Ibra na MARIOO? Kwani MARIOO yuko wapi? MARIOO anafanya nini?
Msanii.
Amekuja kufanya nini MARIOO kuna hizi stories zetu?
Yaani nazungumzia kwa sababu nazungumzia kwamba
Ibra nimekuambia ipo kwenye team. You know what I'm saying?
kwa sababu yupo kwa Harmonize maana imekuwa ngumu sana.
MARIOO yupo kwenye team. MARIOO leo yuko Alikiba yupo, kwa Diamond yupo, kwa Harmonize yupo, si ndio bana? Amekuwa kama ile changanyiko. Unajua zile? Kwa hiyo iko kokote kule fresh. Lakini hizi brand ambazo zimetengenezwa kwa gharama kubwa, kisu kimoja 100.
Okay. Kwa sababu yupo kwa Harmonize.
Umeshaelewa? Hata Vanilla yule leo hii, hata Kitugo leo umchukua Wasafi Festival, kisu kimoja na kama milioni 50 kwa sababu ni brand, yupo kwenye nini, kwenye rebo. Sawa bana? Ila kama upo zura zura tu, akapiga show milioni 2, milioni 1. Kwani hapa Juma Nature mara mwisho alisemaje? Hawezi kupiga show kwa 500,000. Hazi yake sha 500,000, akaenda kupiga show pale massage tu 500,000 imeisha. Hajaenda kula hapo. Akaonekana mamluki. Mamluki vipi kaongea kweli bana, show zenu kitonga kitonga. Au sasa bana kitonga kitonga 500,000, 700,000, 800,000 kidogo milioni. Sasa rafiki yangu
Upande wa kule. Kina Harmonize, kina Ibra, vitu kama hivyo. Kuna kweli ndani yake.
sioni kama kuna sababu hiyo. Sawa. Kwa sababu Diamond anapita mikoa mingi. Unasoma sijui. Sasa ukisema kila mkoa umtafute kijana eti kwa sababu tu usivyokuja hapa mambo yatakuwa mengi. Sasa pale Wasafi utajua wasanii wangapi ndugu yangu? Issue ni kwamba sawa bana, sio kwa sababu ya wasanii, sio kwa sababu ya Harmonize, na hapa Harmonize wala husiki. Sawa bana. Issue ni kwamba wao wenyewe wanashindwa kujipanga. Unaelewa sijui? Mechi hizi kila siku lazima ujipange. Sawa?
Mechi ni moja ya yeye anapoenda kupiga show Ruangwa. Sawa bana, lazima ujipange. Maana usijue unapoenda Mtwara, unapopiga show, yani Mtwara show inapigwa leo usiku, basi wanatakiwa wapatikane wazee wa busara waende ngome ya pili ambayo wiki ijayo utaenda kufanyaje? Kupiga show. Ukienda ngome ya pili, show inapigwa usiku, wanatumwa wazee wanaenda ngome ya tatu. Unaona msee? Wanaenda ngome ya nne, ya tano, mpaka akimaliza Mtwara anashukuru Mungu, anachoma ubani, anawashukuru Wandewa, anapita na kijiji. Anaanza kusini. Au sio bana? Akianza Mwanza anakutana Wandewa pale. Bukoba Wandewa, Tanga Wandewa, Mbeya Wandewa. Maisha yako hivyo. Sawa? Hata wewe hii unakurupuka tu pap. Sawa bana? Unaenda kusini. Alafu unaenda vijijini, unaenda kuwahoji watu. Unasema sijui. Kwanza mwenyekiti atajiuliza huyu nani huyu? Wewe si fulani. Fulani ndo nani huyu? Mbona hajafika nyumbani? Alafu baada ya huyo, si ndio bana? Kuna Wandewa wenyewe wale. Ah, huyu anajifanya ile watoto zetu wa kike wamesimama simama anajifanya yeye ndo kijogoo kijogoo. Baba kameramani yako kile ukimulika wanakiza tu. Ishakutokea hiyo? Eh? Sasa waulize watu wengi sana kipindi hicho kabla TV hazijaanza hizi kusambaa Tanzania mzima. Ukienda kuonesha unajua kipindi kitu tunaenda vijijini na vitu vyetu na vijeneta vyetu tunaenda kuonesha nini? Ngumi ni kaka kaka, tunapata hela vijiji vinne vitano sita. Baba jeneta wake. Sometimes TV unacheka wakati watu wakiondoka ukiwasha inawaka. Watu wakijaa ukiwasha generator iwake. Ikiwaka generator kule TV na kuachana. Kwa hiyo kila sehemu ina sababu zake za msingi. Kwa hiyo Diamond anatakiwa ajipange kwenye hivi vitu. Afu mbona vitu vya kawaida tu, sio vitu ambavyo vya kusema ile sijui. Huwezi kugailisha vitu eti bana kuna sababu usizofahamu. Sisi tumeshaelewa shida ni nini. Kwa hiyo jipange ndugu yetu, uendelee na maisha.
Kwa shida ambayo umeiona kabisa ni Diamond hakujipanga.
Ukienda sehemu yoyote kupiga show mikoa ya watu, ukiona mambo hayajaenda sawa, wewe hujajipanga, hujawaona Wandewa, ile mikoa ina wenyewe ndugu yangu.
Na ile ambayo unazungumzia labda pengine kwamba kulikuwa kuna haja ya kuweza kuwashirikisha wasanii wa mkoa ambao wanatokea Mtwara.
Yeah, of course, hiyo lazima. Hiyo lazima. Sawa. Sio Diamond tu kwenda kupiga show mikoani. Hata msanii akitoka Marekani lazima cha kwanza afike kwanza wapi? Kwa Wandewa. Maana hapa labda wasimamizi wa muziki ni akina nani? Mwenyewe sijui atakutana nao kwanza. Maana ratiba Tanzania kupiga show inakuwaje? Mimi nataka nipige show hapa mwezi unaokuja. Unaona msanii? Anakuja kwanza kufanyaje? Kuangalia mazingira, kusearch wenyewe wanasema. Umesoma sio? Anachukua chukua vitu vyake pale, akiondoka, akirudi mambo yanakuwa mwelele mwelele. Amesema nani Dijaro Arungu, mambo yanakuwa mwelele mwelele, au sio? Kwa hiyo kujipanga, hata 50 atoke Ulaya, hata msanii yote, hata Wizkid Davido aje kupiga show Tanzania, lazima kwanza afike sehemu ambazo wasimamizi wa muziki wako wapi? Hawa hapa. Haya, mimi leseni yangu ya kupiga muziki labda sehemu fulani naipatia wapi? Hapa. Ulinzi naupatia wapi? Sijui hapa, sijui hapa, hapa, hapa. Ukishamaliza package yako yote, hamna anaye kusumbua babu. Show itaondoka na serikali itakulinda na ulinzi utakuwa mzuri, watu watakuja na usalama utakuwepo. Umeelewa? Lakini unakurupuka tena huku nyumbani kwetu. Ah, wa.